Mtazamaji wa Global TV, hii ni exclusive interview na naibu waziri ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, lakini ambaye pia ni mbunge wa viti maalum kwa mkoa wa Mbeya, lakini pia ni mzee wa kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Namzungumzia Dr. Mary Mwanjelwa ambaye tunaye hapa, atatueleza jinsi gani ibada ya leo ilivyokwenda. Kuna watu wanadhani bila Bishop Rwakatare, kwa maana ya kuwepo katika kanisa lake, basi ibada inapoa. Hawaamini kwamba ile nguvu alionayo basi ipo hata kwa wachungaji walioko chini yake hapa.
Unajua, unapozungumzia masuala ya imani, huhitaji kuangalia sura ya mtu. Unahitaji kumwangalia Mungu, unahitaji kuangalia msalaba wa Yesu. Na unapokwenda kanisani, wewe katafute uso wa Mungu, usiangalie sura ya mtu. Na ndio maana unakuta kwamba hata mama leo hayupo, lakini ibada imekwenda vizuri na watu wamevuviwa na Roho Mtakatifu na mambo yote yamekwenda vizuri. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba unapokwenda katika hema la kuabudu, wewe nenda kanisani kwa maudhui ya kwamba unaenda kutafuta uso wa Mungu, sio kwenda kuonyesha sura au kumwangalia fulani. Nenda katafute uso wa Mungu katika kweli na roho, na utamwona Mungu.
Na vipi kuhusu neema iliyopo katika Mlima wa Moto?
Neema ni kubwa, ni nzuri tu, na watu waendelee kuhakikisha kwamba wanamtafuta Mungu katika kweli na roho, wasiangalie mwanadamu, kwa sababu hata huyo mwanadamu naye ana yake, na kila binadamu ana mizigo yake. Kwa hiyo ili uweze kumwona Mungu wa kweli, basi nenda ukamtafute Mungu katika kweli na roho.
Okay, wewe kama mzee wa kanisa, lakini pia tukiachilia mbali nafasi yako ya kiserikali, pengine kuna umuhimu wowote kwa watumishi wengine kwenye makanisa tofauti tofauti kuwahusisha waumini wao kubeba mzigo wa kuombea swala zima la uchaguzi wa serikali za mtaa?
Swali lako ni zuri. Sisi kama Wakristo tunasema kwamba katika kumtafuta Mungu ni kuombea sana amani, lakini vile vile ni kutoa huduma shirikishi kwa wengine, ili na kila mtu kwa karama yake basi na yeye aweze kuwashirikisha wengine katika kumtafuta Mungu. Na kubwa sana la msingi, kama unavyoelewa, mwaka huu tarehe 24 Novemba tunaingia katika uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa. Kwa hiyo waumini wenzangu, viongozi mbalimbali wa kiroho, kila mtu kwa imani yake, ni wajibu wetu kabisa kuliombea taifa ili nchi yetu iendelee kuwa na amani, kwa sababu nchi yetu ina amani. Unajua tuna rais mzuri, mbeba maono wa taifa letu, Dr. John Pombe Magufuli, na unaelewa hata wewe kwa kweli ni Mwebrania. Na ndio maana mambo yote yanakwenda vizuri kwa haki, bila uonevu, na unavyojua pia ni rais wa wanyonge, kwa sababu amevuviwa pia na roho mwema ndani yake. Kwa hiyo hata nchi inakwenda vizuri, na Watanzania wote sasa hivi ukiangalia, kila Mtanzania anawiwa, ana nidhamu, anajitambua. Yani kuna utofauti mkubwa kwa sababu roho wa kweli wa Mungu yupo ndani yake, na hiyo roho pia inaenea hata kwa Watanzania wengine sasa hivi, ingawa huwezi kwa mtazamo wa kibinadamu, binadamu mwenye mwili na nyama kawaida, haiwezekani kila mtu akareciprocate au akapokea kile kitu vile unavyotarajia, lakini tutafika, nchi inabadilika, tunakwenda na kuna uhuru wa kuabudu. Kila mtu anaabudu wakati wowote, mahali popote anapotaka. Kwa hiyo ni waombe tu ndugu zangu wote kwa imani tofauti, tuliombee taifa letu, tuombee uchaguzi. Uchaguzi kama mnavyoelewa kunakuwa na mambo mengi, lakini tunapoombea, tunapoinua uchaguzi, tunapoinua serikali mbele za Mungu, Mungu anatenda yale yasiyowezekana kwa mwanadamu. Mungu yeye anaonekana na anatenda. Pasipokuwa na njia, Mungu anatengeneza njia kiasi cha kumshangaza mwanadamu. Kwa maana hiyo, tukiliweka taifa mbele za Mungu, tukaweka uchaguzi mbele za Mungu, mambo yote yatakwenda vizuri na tutapata viongozi bora, na sio bora viongozi, na wataendelea kutumikia nchi yetu kwa uaminifu.
Amen. Mwisho unamzungumziaje Dr. Gertrude Rwakatare ambaye ndiye askofu mkuu wa makanisa ya Mlima wa Moto?
She's a mama.
She's a mama. She's a mama, she's a loving mama. That's all I can say. Kwa kweli kama mimi nimekuwa sehemu ya kuanzisha huduma yake miaka mingi sana tangu tukiwa darasani pale shule ya Ushindi hapo Mikocheni. Kwa hiyo huduma hii nimekuwa mimi nikimtafuta Mungu, simtafuti mwanadamu, simwangalii mwanadamu. Na ndio maana nimeweza kusustain kwa sababu Roho wa Mungu wa kweli nimemuona kwa sababu ya kuangalia msalaba wa Yesu. Kwa hiyo ningependa niwasisitize ndugu zetu wote kwamba wazidi kuchuchumilia taji ya mbinguni, wazidi kuangalia msalaba wa Yesu, wazidi kutafuta uso wa Mungu. Lakini na mama naye unajua anatuchukulia sisi kama watoto wake tu, sio tu kama mama mchungaji au mama bishop, ni mama. That's why I'm saying ni mama, kwa sababu mnakuwa mnaishi more of a family. Mwingine akiumwa, mwingine akipatwa na tatizo, iwe katika shida, katika raha, unakuta mnakuwa ni familia ya kusaidiana katika yale mambo yanayompendeza Mungu. Na mimi nimekuwa attached naye katika mambo tu yanayompendeza Mungu, na huwa ninamwomba sana Mungu azidi kunipa hekima na busara, lakini yote katika yote macho ya rohoni, kwa sababu hayo ndio njia zinazompendeza Bwana Yesu.
Amen. Mtazamaji wa Global TV, hiyo ilikuwa ni exclusive interview na naibu waziri ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora, lakini pia ni mbunge wa viti maalum kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa mkoa wa Mbeya, lakini pia ni mzee wa kanisa la Mlima wa Moto hapa Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Kwa leo tumezungumzia zaidi nafasi yake kama mtumishi wa Mungu na
Na nimekuja, nilikuwa na kazi tu ya kufanya jana Jumamosi. Nimeingia asubuhi jana Jumamosi nikafanya kazi za kiserikali kama kawaida, kwa sababu ni hapa kazi tu, hakuna kwamba siku ya kazi Jumatatu mpaka Ijumaa. Sisi tunafanya kazi all the time. Lakini siku ya leo Jumapili nikasema kwa vile Jumapili imenikutia Dar es Salaam, basi ebu niende kwenye hema la kuabudia nikapate mafuta ya Roho Mtakatifu, na kesho nitakuwepo Dodoma bungeni kama kawaida. Kwa hiyo hivi nikimaliza tu naanza safari kwa ajili ya kwenda kwenye majukumu mengine kama kawaida. Hapa kazi tu.
Okay, mtazamaji unamsikia anasema hapa kazi tu, lakini nikwambie tu kwa wewe unayetutazama kupitia Global TV, nakuahidi kwamba nitamtafuta kwa nafasi nyingine kama kawaida yangu ili niweze kumbana na kuona kweli anachapa kazi kama ambavyo anasema, lakini namwamini tu sana.
Lakini hapa kazi tu na Yesu. Hapa kazi tu na Yesu.
Okay, kwa updates zaidi ili uendelee kupata updates zote kuhusiana na makanisa ya Mlima wa Moto ama huduma zote za Mlima wa Moto chini ya Dr. Bishop Gertrude Rwakatare, basi endelea kufuatilia Global TV kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, upande wa Twitter tunatumia Global Habari, huko kwenye website zetu mbili, ya kwanza ni www.globaltvonline.co.tz au www.globalpublishers.co.tz. Lakini stay tuned kwa vipindi ambavyo vinakuja kupitia +255 Global Radio, ambapo wachungaji wa makanisa ya Mlima wa Moto watakuwa wakihubiri kupitia redio ya Global TV, lakini ndani ya Global TV. Mimi naitwa Catherine Kahabi, mtoto wa Mlima wa Moto, and this is Global TV. Asante.